Mwaka ulioisha maua tulifanya vizuri katika bilioni 18 ambao tulikuwa tumepangiwa tukusanye, tukafikisha bilioni 20 na ushie hivi, ambalo ni jambo zuri kabisa. Kwa nini tusiwafurahie jamani wateja wetu ambao mnatuweka mjini? Mwaka huu tumeanza vizuri vile vile, tunakaribia bilioni 7 ya lengo ambalo tulikuwa tumekadiriwa, inazidi kidogo, na tumeshapata wastani wa 108% kwa miezi mitatu hii. Bado tuko vizuri, tunaomba makofi yenu kwa wingi. Sasa mafanikio kama haya, mtu yoyote lazima atoe shukurani kwamba tunawashukuru sana wateja wetu ambao mmetuweka hapa mjini, na sisi tunatamba kwamba tunatekeleza majukumu ambayo tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais ili tumkusanyie kodi kutoka kwenu. Na Mheshimiwa Rais anasisitiza tukusanye kodi kwa njia ya urafiki, sio kugombana gombana, sio kuvutana, sio kufanya nini. Na nyie mwaka huu mmeonyesha moyo huo kwamba mnaleta kodi wenyewe kwa hiari yenu wenyewe. Wapo wawili watatu wachache, lakini ni wachache sana ambao tunafika mahali tunatumia nguvu kidogo, lakini the rest tunawashukuru sana. Tunatarajia kwamba kwanza lengo ilikuwa ni kuwaonyesha wateja wetu kwamba tunawajali na tupo tayari kuwahudumia, lakini naamini wateja waliofika hapa na kuona hili tukio wanajua kumbe TRA tulizania ni muda wote ni kukimbizana tu na nini, kumbe ni marafiki. Kwa hiyo sasa tunafikiri ujumbe utakaowafikia ni kwamba kulipa kodi sio dhambi. Kulipa kodi ndio uzalendo wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba makusanyo yatapanda juu. Tumebakiza miezi 9 ukiwemo na huu, tunaamini tutavuka lengo kwa sababu tu ya wateja ambao wamehamasika kulipa kodi kwa hiari.